Siku ni kwamba msemaji wa Ikulu ya Rais Hussein Mohamed amekanusha kuwa Rais William Ruto alimwalika Rais wa Tanzania Samia Suluhu nchini kuongoza mazungumzo ya maelewano kati ya rais na kiongozi wa Azimio Raila Odinga kuhusiana na mgogoro wa kisiasa uliopo. Ikulu ya Rais inashikilia kuwa iwapo rais angemwalika Suluhu, ziara hiyo basi ingenakuliwa waziwazi kwa msingi wa taratibu za Wizara ya Masuala ya Kigeni nchini. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anaeleza zaidi.
Jumatano, Rais William Ruto alikuwa jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambapo alikutana na Rais wa Tanzania Samia Suluhu kwenye shughuli za mkutano wa marais wa nchi kuhusu rasilimali. Hii imewadia siku moja baada ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kudai kuwa Rais Ruto alikwepa kukutana na Rais Suluhu baada ya kumwalika nchini Kenya kuongoza harakati za kumpatanisha yeye na Odinga kuhusiana na mgogoro wa kisiasa unaoendelea nchini. Lakini msemaji wa Ikulu amejitokeza na kukanusha madai hayo ya Odinga.
For all the presidents that have come to meet the President of the Republic of Kenya, it has been documented. We have all seen that several heads of state have come to meet the President of Kenya through established protocols in the Ministry of Foreign Affairs. Hiyo ingine ndugu yangu aliyesema hiyo kitu, aliyesema alikuwa hapa, I think that that is the best person to address that question to.
Lakini NTV imebaini kuwa Samia Suluhu alisafiri kwa ndege ya kibinafsi kufika nchini kupitia uwanja wa ndege wa Wilson na kisha kuchukua makazi katika hoteli ya kifahari ya Mount Kenya Safari Club mjini Nanyuki alikokutana na upande wa Azimio na jamaa anayeeleweka kuwa huenda alikuwa anawakilisha upande wa serikali ingawa sio kirasmi. NTV imearifiwa kuwa Rais Ruto alikuwa ametuma ujumbe mfupi kuthibitisha mwaliko wake kwa Suluhu na kumwarifu kuwa yuko tayari kukutana naye popote apendapo, iwe Dodoma, Arusha ama Kenya.
And of course we'll know that a president or a visiting head of state or president has come to meet the President of the Republic. Of course, that is not to say a president can come to a country or cannot come to a country for holiday or whatever.
NTV imebaini kuwa miongoni mwa walioonyeshwa ujumbe huo mfupi wa rais uliothibitisha mwaliko wake ni mbunge mmoja wa sasa, kiongozi mmoja aliyekuwa gavana, mshauri mmoja wa Odinga na mwakilishi mmoja wa serikali kuu nchini. Vincent Oduor, NTV.